Mama mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alitaka kuolewa na mtoto wa binamu yake. Akamwambia, ya Rasulullah, ni ipi haki ya mume? Unieleze, nikiiweza niolewe, maana anayetaka kunioa ni kaka yangu binamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naomba mnielewe kina mama. Mtume alimwambia yule mama, we mama, lau kama mume wako ndani ya mapua yake mtoke damu inatiririka kama mfereji, au mtoke usaha unatiririka tena ule wa harufu mbaya, uingize ulimi ufyonze ufyonze mpaka pua litakate, umeze, bado hujatimiza haki ya mume. Sallu ala nabi. Umeze mausaha ya mume wako, uyameze mpaka pua litakate bila kutumia maji isipokuwa ulimi wako. Lakini Mtume anasema bado hujatimiza haki ya mume. Haki za mume ni nyingi mno, tukianza kuzihesabu hapa mpaka kesho. Haki ya mume inapatikana kwa mume pale tu utapolifanya jambo mume wako akaridhika, umempa haki. Lakini ukitaka kueleza au uhesabu moja baada ya moja, huwezi kufika. Wengine wamekuja hapa hawakuomba ruhusa kwa waume zao, ila wametoa taarifa. Mimi naenda kwenye mawaidha. Umemuomba, umempa taarifa, umekwisha tupa haki ya mume. Tukuomba ruhusa, ila umempa taarifa. Msikitini kuna mawaidha, mimi ndo nakwenda hivyo. Haki ya mume umekwisha itupa. Sasa kama umempa taarifa na wewe umekwisha kuwa njia moja huko mlangoni, atafanyaje sasa? Ah, haya bwana, hakuridhika pale. Haya bwana, ukigongwa njiani na gari umekwenda umepata dhambi na unakwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutupa haki ya mume. Kila mwanamke mwenye mume anapotaka kuomba ruhusa kwa mume wake, asubiri mume ametulia kwanza, mlewaze. Usimwombe ruhusa kama mwanajeshi, bunduki mkononi, hapana. Umlewaze. Amekula, ameburudika, wakati ule unamkwangua kwangua mba, unaambia mme wangu, mwite mme wangu, naye atakwambia naam mke wangu. Na nyie wanaume sio Mama Juma Binti Bakari, njoo hapa mke wangu, naye atakwambia nakuja mume wangu, raha kabisa. Mama Juma, naye anakuitika hey. Ndio kuitika kwao, na nyie ndio kuita kwenu huko. Kama asingezaa Juma ungemuita mama mpira. Kwa hiyo unamwambia mume wangu bwana fulani, atakuitika labaika. Wakati huo kichwa cha mume wako kiko wapi? Karibu ya maziwa hapa, na mkuna kuna mba. Hiyo ndiyo ndoa. Mtume amesema ni nusu ya dini. Sallu ala nabi. Basi unapomkuna kuna mba pale, huku mkono unachezea chezea nyusi na ndevu, ndio namwambia mme wangu bwana fulani, amekuja mama fulani hapa ameniarifu niende harusini, ndoa itakuwa saa fulani, kuchagua mchele na hivi. Unamweleza hali ya kuwa una uso wa tabasum mme wako pale, unaomba ruhusa. Maombi yana namna mbili, kuambiwa ndio au hapana. Lakini kwa sababu umetumia lugha nzuri, hali ya kuwa na yeye aliyuko katika hali ya kulewazwa, atakwambia jambo dogo tu, unaweza kaenda tu. Ukienda basi nichemshie chai yangu nitilie ndani ya chupa, mtamaliza saa ngapi huko? Ah, tumeambiwa na kusindikiza harusi vile vile, basi niwekee chakula changu hapo, mimi nitashughulika mwenyewe. Mmeelewana. Msingeelewana, ila wewe umetumia lugha nzuri, maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni, alafu jiti linafuata nyoka anauawa namna ile. Sasa kule kama ulienda umepitia kwa dada yako, yeye anajua ametoa ruhusa ya harusini kule ulikoomba. Lakini ruhusa hiyo, wanawake wa Kiislamu, hii tahadhari, usio umepewa ruhusa ya kwenda kwa fulani ukapitia na kwa fulani, hatua ya kutoka pale ulipoidhiniwa mpaka kule laana. Hiyo ni tabia yetu. Tunatahadharishana siku ya msiba ugongao moyo. Asije mtu akalalamika, ya Rabbi, viongozi walikuwepo, mimi nilikuwa sijui, sikuambiwa. Ukiomba ruhusa, naomba ruhusa niende kwa mama mgonjwa, usipite kwa shangazi. La sivyo ruhusa yako iunganishe.
Nitaenda kwa mama, nikitoka kwa mama naenda kwa shangazi, naenda. Sasa mwanamume ataangalia wapi kuzito. Nenda kwa mama urudi hapa. Fanya hivyo. Na kama hukufanya hivyo ukamficha yeye, kwa sababu kisogo hakina macho, mwenye macho yasiyo na mkomo anakuona, atakulipa. Allahumma salli. Hayo ni madhara katika ndoa. Ama faida ipatikanayo katika ndoa, mwanamke ambaye anatekeleza wajibu wa ndoa yake ni yule mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu katika sifa ya nne, mwanamke mwenye dini. Dini haiko kwa kusoma kitabu Bismillahirrahmanirrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa moyoni. Ukiogopa ya kwamba nikifanya jambo kwa siri mume wangu akijua mapenzi yatapungua, liache. Ukiona kuwa nikimpa shoga yangu majani ya chai bila idhini ya mume wangu, lakini siku moja mafatihul ghaibi atayatoa haya, mume wangu atayajua, acha. Hiyo ni faida katika ndoa. Na ukiyaweza hayo ya kumridhisha mume wako, basi bila shaka utayaweza ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kina mama, tunatahadharishana siku ya msiba ugongao moyo. Kila mmoja aizingatie siku hiyo ipo na malipo ya kila aina yapo. Milango 7 ya moto inasubiri watu na milango 8 ya pepo inasubiri watu. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ni hivyo hivyo madhara ya ndoa kwa wanaume. Kuna wanaume wanaoa kwa sifa ya kuoa, waonekane wao kuwa ni mahodari wa kufanya kazi, lakini si kweli. Wengine wamewekwa ni maboya tu, wafanyakazi wa hotelini, wafanyakazi wa mashamba. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema oweni wanawake 4, watatu, wawili. Kama huwezi basi muoe mmoja, usiwabughudhi hawa wengine. Lakini mwanamume wa Kiislamu yeye kazi yake ni kuwapaga mitaji wanawake, wamewapanga nani kama mafungu ya viazi. Huyu apite melini kwenda kutafuta biashara, huyu apande treni, huyu apande aende Karagwe. Basi kazi yao ni hivi, akirudi ambaye asaidie shilingi 50 hapo nikanunue sigara. Yeye ni mcheza bao tu. Umekwisha tupa haki ya mkeo. Mwanamke ni kitulizo ndani. Mwenyezi Mungu amesema oweni wanawake mpate utulivu. Utatulizwa wewe saa ngapi mwanamke yuko kwenye Victoria? Mle kwanza azungumze na wale ticket treasure, mahala pa kuweka mzigo wake, afanye homela ili apate kwa urahisi, akuonyeshe faida. Wewe unafurahi, mama fulani bwana akienda kwenye biashara faida inakuja, faida inakuja kubwa. Kuna faida nyingine inatumika hapa. Unagawana na wenzako kwa sababu ya kutupa uchunga wako, kwa sababu ya kuitumia aya vibaya. Arrijalu qawwamuna ala nisai, kwa kuwafanya wenzao watumishi. Umewapanga tu ndani. Na wengine wanafanya kazi ya kukusanya mali hali ya kuwa hata kutumiwa hawatumiwi. Wako watu hapa hapa tumekaa hapa, kuna watu wanawake wana miaka 4 hapa hawajapewa haki na waume zao. Akifika chumbani kwake avaa suruali na kanzu, anatia juu na kofia, analala, anajikunja kama kambale. Wapo hapa. Na kila siku wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kudhulumiwa haki zao. Na ndio maana mafanikio ndani hakuna, kwa sababu ya dhulma. Wape wake zako haki sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata yule ambaye humpendi hayupo hapa katika moyo wako, kwa sababu akitembea unamwona anatembea kama mwanajeshi, na huyu ndio mwenye kukatika, basi huyu mwanajeshi, basi hata kama ananuka, weka pua pembeni, umpe haki yake. Wewe unasema unanuka kikwapa, nunua lotion uone kama atanuka kikwapa. Hela unampelekea mwizi huyu, kazi yake asubuhi mtoto, saa 6 mtoto, utafikiria penado. Kutwa mara 3 unamzalisha mtoto, hajatembea, akienda choo kinatokea huko.
Ana homa ya kutetemeka, anasema hilo joto mimi ndo nalipendaga hapa, lete miti. Mwenyezi Mungu anasema ishini na wanawake kwa huruma na mapendo. Hamjawa na huruma. Mnapenda kuoa lakini utekelezaji ndani hakuna. Mnajisahau. Mnajisahau kwa sababu ya ndevu, mnajisahau kwa sababu ya kanzu na kofia. Arrijalu qawamuna ala nisaa. Mnatupa haki zenu kwa wake zenu, lakini nyinyi mnataka mpewe haki na wake zenu. Wazungu wanasema tit for tat. Akupae mpe, akupendaye mpende. Mke huyu uliyempata ni mke mzuri, mke mcha Mungu, hana wasiwasi, ameridhika na wewe mume wake mwenye kofia ya uyoga. Lakini wewe unatupa haki zako, unamtelekeza ndani, kazi yake ni kufua makanzu yako, anayachunga hapo. Wewe huyo saa 6 ndio naingia, unatoka kwenye video, wakati video umeiacha hapa. Mwanamke saa 12 kisha oga, kisha pika, kalaza watoto wake mapema, anasubiri akupe haki. Wewe unakaa huko, ukirudi huko unavaa kanzu, unalala kanzu unashinda nayo kuto, mahabusu. Hata wafungwa ikifika jioni anavua makoti yao. Wewe unalala na kanzu unamkomoa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa ni nusu ya dini. Mwanamke aelewe faida ya ndoa na mwanamume aelewe faida ya ndoa. Namna hii mnaweza kuimudu ndoa. Lakini mkiwa na mashindano katika ndoa, hakuna ndoa. Mungu amesema huruma na mapendo. Kwanza mhurumiane. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Asubuhi amejifungua, mtoto hajatembea, bado mama ana damu 40. Alipopimwa hospitali hakumpata hata mtu wa kumwongezea damu. Nusura ya Mwenyezi Mungu imepatikana, kazaa kwa usalama. Wewe unamwambia siku 40 anaoga, mtoto ndani kisha ingia mwingine. Huruma iko wapi? Mapendo yako wapi? Yapo haya? Yapo. Tutembee majumbani, utakuta kitoto kingine kiko hapa na kingine kinanyonya. Hiki akijatembea kimeshazalishwa kingine. Ukimuuliza, ala, wewe huoni mbasika hiyo si baridi? Baridi sasa ndio umeambiwa uwe ume. Ule ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wasiokuwa na akili ambao hawapati matunzo mazuri ndio wale wanakuwa matahira. Halafu unataka mtihani wa darasa la 7 atoke wa kwanza, wakati umemfubaza tangu angali mdogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kosa la baba na mama linapatikana kwa mtoto ni kule kukaa mnazungumza zungumza wakati wa kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la takthir, anasema Allahu akbar. Anasema msizungumze zungumze wakati wa kazi. Kimya pale inatakiwa silence, dim ndio ifanye kazi. Kama balbu ina tube light basi unaondoa inaoneka red, rangi ya hatari, mtu anajua kuna operation huko. Sallu ala nabi. Kina mama tuzoee kuwalaza watoto wetu mapema jioni. Watoto wale mapema, tuwaogeshe mapema, tuwabembeleze bembeleze, tuwalewaze mpaka walale. Sasa ibaki kazi ya kuwalea baba zao, ndio nafasi yao. Ndio maana Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alisema kina mama inapofika jioni, chaneni nywele zenu, mzitie mafuta vizuri, mfunge funge vitunguu. Mume anajua huyu anajiandaa na operation. Tangu asubuhi ananuka harufu ya migomba tu, akilala na matope tu, mpaka anashindwa hata kunawa, anasugua miguu hivi ndio analala. Mme atakupenda saa ngapi unanuka govyo govyo? Lazima tuoge, tujinadhifishe kwa ajili. Ndio maana wanashinda kutwa kwenye video hawa, wakati video tuko hapa. Allahumma salli. Tupake wanja vizuri, usinyoe nyusi, usibadili umbile la Mwenyezi Mungu, alikupenda na hali hiyo hiyo. Chana nywele zako, tia wanja, basi angalau huna mafuta, uwezo bado haujapatikana. Chukua mafuta ya nazi, jipake pake, akishika hivi mwili anasema mimi ni chaguo langu. Sio Allahu Akbar. Ngozi na msasa wa mbao vinashindana. Ukurutu, kurutu, kurutu. Tutengeneze miili. Tunawauza sisi wenyewe waume zetu kwa sababu ya kuwanyima haki. Salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum.
Mkiunusuru Uislamu na Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Wala tashtaru ayatuna thamanan qalila, wala msiuze Uislamu kwa thamani ndogo. Waislamu sasa wanafanyana biashara. Waislamu wanauzana wenyewe kwa wenyewe. Kama mtu ana madaraka, basi madaraka yake anayatumia kwa kuwauza Waislamu wenzake. Kama mtu amechaguliwa kuwa kiongozi, basi uongozi wake anautumia kwa kuwauza Waislamu wenzake. Na ndio maana unakuta misikiti nayo ina majina. Msikiti wa bwana fulani, msikiti wa shekhe fulani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innal masajida lillahi, misikiti yote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Leo kuna Masjidi Shabani, Masjidi Juma, Masjidi Mbaruku, Masjidi Khalifa. Sijui majina haya yametoka wapi. Lakini tukiangalia Mwenyezi Mungu anasema nyumba zote hizo anazotajiwa Mwenyezi Mungu ni mali yake. Kwa sababu ya utukufu na kwa sababu ya shida ya ziada, watu wananyakua madaraka ya Mwenyezi Mungu, wanajitwika na wao wanakuwa masjidi fulani. Sio tena nyumba za Mwenyezi Mungu, ni nyumba za watu. Kwa hiyo wanataka tukiabudu, badala ya kusema Allahu Akbar tuseme Saidi Akbar, Juma Akbar, Shabani Akbar, jambo ambalo halitopatikana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mkiinusuru dini hii naye atakunusuruni. Tupunguze kiburi katika dini ya Mwenyezi Mungu, tupunguze kiburi katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Hapa ni mapito tu, tumekuja kutembea hapa na tufanye amali njema katika matembezi haya ili turudi kwa Mwenyezi Mungu salama. Hatukuja kufanya kiburi hapa, hatukuja kuuzana hapa, hatukuja kunyakua madaraka ya Mwenyezi Mungu kujitwisha. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika Uislamu, msitengane. Waislamu tumekuwa mafungu mafungu kama mafungu ya viazi. Kila mmoja anataka aitwe shekhe, kila mmoja aitwe sheikhati hajati, lakini kazi ya kufanyia ule uhajati hana, usheikhati hana, ushehe hana, bali ni shehena. Shekhe haendi kinyume na Uislamu. Ukimwona shekhe kaweka kimada na wanawake ndani, ni shehena, ni goods train hiyo, sio mabehewa ya abiria. Shekhe anayewaeleza Waislamu ucha Mungu hawezi kuwa na mke ndani na akawa na kimada pembeni, nyumba ndogo. Wako mashehe wa namna hiyo, lakini wanataka wanawake wawatii wakati wao wanashinda utii wa Mwenyezi Mungu. Allahumma salli wa sallim. Wanataka wanawake wawanyenyekee, wanataka wanawake wakiingia ndani wawakoshe miguu, bado wao wanamuasi Mwenyezi Mungu wazi wazi. Shekhe wenzake wanaswalisha tarawehe msikitini, yeye yuko kwenye kona ya nyumba za wenzake, ashhadu an la ilaha illallah, anapiga penalty kule. Sallu ala nabi. Huyo shekhe akitoka hapo anawaambia wamaamuma, istau wa'tadilu, simameni vizuri, nyoosheni safu zenu, kidole kwa kidole, bega kwa bega. Bega lake limepinda. Kwa nini limepinda? Unafiki. Bega limepinda kwa sababu ya unafiki. Ndio maana shekhe ametuambia punguzeni machafu. Machafu yanaanza kwa viongozi, basi maamuma wanayadaka machafu, wanasonga nayo mbele. Ndio maana anasema tunakwenda na wakati, kwa sababu shekhe kafungua mlango wa wakati. Sallu ala nabi. Mke wangu hanitii, mke wangu hanisugui mgongo, mke wangu hanitoi funza. Umempa haki gani mke wako? Unadai haki. Umetoa haki gani kwa mkeo? Kuna haki ya mume na kuna haki ya mke katika ndoa. Wewe umekushafanya kazi gani?
Umemweka mke wako riadha, hali ya kuwa ni kijana bado, ana miaka 4 hujamwingilia, umeganda kwa mwingine. Huyu afanye nini kama humfungulii mlango wa zinaa? Anakula chakula na kile chakula kinafanya kazi mwilini. Akila kitunguu ni madini, akila nyanya ni vitamini, akila ugali ni carbohydrate, akila nyama ni bodybuilding diet. Mwili unafanya kazi, unachemka. Namna gani afanye kama wewe umeganda upande mmoja, unataka mke yule ukiingia akubebe? Umekwisha mpa haki zake, ni kijana mdogo bado. Swalla ala nabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lima taquluna ma la tafaluna. Ni vipi unasimama ittaqullah, ittaqullah, wamche Mwenyezi Mungu maamuma, wewe unamwasi Mwenyezi Mungu. Halafu unasema fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu. Yaani wakuache unazini, halafu uambie waswali. Wewe unaingia na jamaa na janaba msikitini. Maneno gani wayafuate na vitendo gani vya viache? Uislamu kwa vitendo. Uislamu haujamkandamiza mwanamke na kuinua mwanaume, wala Uislamu haujamdidimiza mwanamume na kumuinua mwanamke. Kila mmoja ana haki katika dini hii. Kama ni mke wa ndoa ana haki ndani. Mwanamke ndiye mlezi. Mwanamke. Kila mmoja ana haki katika dini hii. Kama ni mke wa ndoa ana haki ndani. Mwanamke ndiye mlezi. Mwanamke ndiye mlezi wa ndani, anamlea mme, analea watoto, analea familia ya mme. Kuna bibi kizee mle ndani ni mama wa mme. Mama wa mme ni mama wa mke vile vile. Ana haki mwanamke aitembelee nyumba yake ile. Yeye ndio atajua kitu gani kimepungua, akupe taarifa. Huwezi ukafika jikoni kufungua vyungu vya chumvi ukaangalia kama chumvi imeisha. Lazima upewe taarifa. Wewe ni supervisor, lakini unashindwa usupervisor wako. Ndio maana wanawake wanapiga mbio wawatawale wanaume, kwa sababu wanaume wameshindwa madaraka. Kama mwanaume ana msimamo, mwanamke ni mhali kumtawala mwanamume. Ndio maana wanawake wamekazana kufungulia zina, kwa sababu wanaume wameshindwa kuwalea. Mwaka mzima humpi miti, naye ni kijana, aende wapi? Atafute mshikaji. Swallu ala nabi. Kwa hiyo usihesabu kwanza nafsi ya mwenzio, hesabu nafsi yako kwanza, imekaa vipi? Umekwisha isafisha? Usiangalie jani lililoko ndani ya jicho la mwenzio wakati ndani ya jicho lako kuna mwiba. Toa mwiba kwanza, ndio unauma zaidi ya jani. Sallu ala nabi. Kwa hiyo mwanamume ndani anatakiwa awe na msimamo, yeye ni mchunga na ataulizwa juu ya uchunga wake. Mwanamume mwenye mke zaidi ya mmoja haukwepi moto wa Mwenyezi Mungu kwa ria na khiana. Anayeficha kitenge kumfichia Biti Bakari, anamwambia nenda utakwenda kwa shangazi kwenda kuchukua kitenge, utamwambia nimepewa na shangazi, kumbe umekwenda kumfichia kule. Utatoka wewe ndugu yangu Muislamu ndani ya kaburi yako umeoza upande mmoja, funza linatoka, na utajibu maswali, kwa nini umeoza? Na wewe ulikuwa na la ilaha illa Allah, Qur'ani ilienea mpaka ndani ya mishipa yako ya damu, kwa nini umeoza? Ni kwa sababu ya ria na khiana. Kwa hiyo Uislamu umeweka usawa. Mwanamke ana haki zake na mwanamume ana haki zake. Usitake wewe kutimiziwa haki wakati wewe unashindwa kutimiza haki za mwenzio. Mwenye yaendeeni mpendavyo. Walipopata aya hiyo wakafikiria wanawake ni mafarasi wenu, wawabebeni mgongoni. Basi mwanamke amekaa kama punda. Mwanaume akikuta kikombe mlangoni anakipiga teke kutafuta sababu ya kumpiga mke wake, lakini ugali hajampa, amejifungua juzi, nguo amevaa matakoni amechanika, anataka apewe haki. Haki ya mwenzie hajaitoa. Watukufu wa Islam, tushikamane katika Uislamu. Ni hivyo hivyo kwa wanawake. Wanawake Sasa hivi wamekuwa na ususuwavu wa moyo, wameota mapembe kama ya mbuzi. Mwanamke anataka naye awe jogoo ndani. Wewe ulishaona kuku anayetaga akawika? Si maajabu. Koo ni koo, jogoo ni jogoo. Lakini koo naye anataka apepese mabawa yake alafu aseme kokoliko, jambo ambalo haliwezekani. Sallu ala nabi. Wanawake wa Kiislamu tuinamishe macho, tuwe na aibu, tuzilinde tupu zetu. Mwanamke asiyetosheka ndiye yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema vitano havishibi vitano. Ama macho hayashibi kuona, yataona hata kwa mama mkwe kama nguo imepepesuka. Na masikio hayashibi kusikia. Mwanachuoni hashibi elimu, mwanamke hashibi wanaume. Ni maneno ya Mtume, aliyaona hayo. Wanawake nao sasa hivi wana mitindo ya kupalika, eti na wao wanaweka ukeweza. Badala ya kuolewa wanawaoa wanaume. Ana mume wa ndoa ndani, ana mshikaji pembeni, kwa sababu nyakanga yake alimwambia ukijenga nyumba ujenge na kibanda, masika nyumba ikivuja utakimbilia bandani. Sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo madhara tunayoyapata. Matokeo yake mwanamke anapata na magonokakai, anapata na masifrisi, anakwenda hospitali, anatolewa kizazi, kuna baki shimo, shimo ambalo halina kazi. Kisha pata salpingitis na anafanyiwa salpingectomy, anatolewa kizazi, anatolewa na mifereji. Utakuwa mas'ul, utaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini kizazi kimetoka? Kwa sababu ya kuugua kaswende na kisonono. Umekipata vipi? Ulitupa haki za mumeo ukaenda kuziniwa nje kwa kutafuta utajiri. Ulikwenda gulioni kwa kuta kuna viatu vya shilingi 300, 300 huna, ukaenda kwa mshikaji akakupa 300. Lakini alikupa 300 na akakupa magonjwa 300,000. Hiyo ndiyo hasara. Hiyo ndiyo hasara. Wanawake wasiotosheka na wanaume wasiotosheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaona, ndio maana akasema kuna watu wenye maradhi, fazadahumullahu maradha. Ndani ya nyoyo ya watu hao mna maradhi ambayo hayatibiki ila kwa kufanya juhudi na kuomba dua za taufiki, Mwenyezi Mungu ayatibu maradhi. Na kama wamejisahau, basi wataenda na maradhi yao, na Mungu ataongeza maradhi juu ya maradhi mpaka siku ya Kiyama. Ndio wale unaowaona wana nyuso za rangi mbili, tetracycline. Ana uso wa njano na ana uso mweusi, ana nywele za kondoo, nyusi kachuna, kakaa kama ngedere, mpaka pake wanja ndio apendeze. Wanawake wasiojiamini, wanawake wenye kasoro, wanamkosoa Mwenyezi Mungu, hajui kuumba. Lau kama wangemuona Mwenyezi Mungu wangemwambia, we bwana umetukosea, mimi nilikuwa nataka ngozi hii, hii niondoe. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu haonekani, wanafanya juhudi ya kutoa pesa kununua weupe, rangi ambayo chafu mbaya, yenye harufu kali. Mwangalieni nzi watukufu wa Islamu. Nzi ni kiumbe anayependa sana uchafu. Ukienda chooni, nzi anakukaribisha. Oh. Ukienda jalalani, nzi anakukaribisha. Lakini wallahi, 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 nzi hatui kwa mwenye kali, kwa sababu anajua ni mtu wa motoni. Nzi hatui kwa mtu aliyeweka kali. Pelelezeni sana, hatui nzi kwenye kali, kwa sababu anajua huyu ni mtu wa motoni, siwezi nikamgusa. Ananuka harufu ambayo inakataliwa hata na mdudu. Ni kwa sababu ya kutojiamini. Mtu ambaye mwenye kasoro ndani ya moyo wake ndiye anabadili umbile aliloumbwa na Mola wake. Lakini wajitahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyahdhar, na wajihadhari wale wafanyao ukaidi usufuwavu wa moyo, usije ukawakuta msiba au adhabu iumizayo. Wajitahadhari.
Mwenyezi Mungu anasema wajitahadhari wale ambao waendao kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, usije ukawakuta msiba au adhabu iumizayo. Ndipo hapo wataanza kulia, ya laitaha ya laitaha lamuuta kitabia. Mwenyezi Mungu, jamani, niangalieni kitabu changu, najuta kitabu hiki. Hata pale niliponyoa wanja napo kiliandikwa, niliponyoa nyusi, hiki kitabu hakikuficha hata moja. Anapiga kelele yule mtu ambaye aliyekuwa hajiamini hapa.